Nuru yake Bwana ituangaze, tuwe na nuru ya uzima. Maisha yetu yawe ni uzima, yasiwe na mauti wala giza. Haleluya! Heri ya Krismasi, na Bwana akakupe heri nzuri ya mwaka mpya 2026, wenye neema na wenye kuonekana katika damu ya Yesu, ulio na neno damu ya Yesu. Furaha ya Bwana iwe na wewe, na amani na uweza utokao juu utujaze, utusaidie tena kutembea katika kumtumikia kwa furaha sana Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakusalimu katika hilo jina la Bwana Yesu na kukutakia sikukuu nzuri na kila jambo likawe jema la furaha sana siku zote na nyakati zote. Yesu anakupenda. Pole kwa changamoto, inawezekana mambo yako hayajakaa sawa sawa kiafya au kifedha au kiuchumi niseme, lakini mwamini Yesu tu, yeye ni mwaminifu, vyote viko kwake. Saa ipo, wakati upo, vinakuja, vinakuja. Yesu anakupenda, endelea kumshangilia. Karibu sana, tuombe tupate neno la siku hii ya Christmas. Ninakushukuru mwenye nguvu na uweza na mamlaka na neema, Baba mwenye nguvu zote na uweza wote, Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, ambaye ni nuru, ni mwangaza, umetupa kushinda na zaidi ya kushinda. Asante kwa pendo lako, uweza na nguvu zako. Asante Jehova Bwana, ongoza maisha yetu tena, na nuru yako endelee kutujaza, kutuangazia kote pote, wakati wote wote, sasa na hata milele, katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Furaha ya Bwana iongezeke ndani yako. Yesu ni mwaminifu. Neno takatifu la uzima ni Yohana sura ya 10 na sura ile ya kwanza, Yohana sura ile ya kwanza, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza. Nisome mstari wa 3 pale, nianzie wa 3. Anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa, wala giza halikuiweza. Amina. Nuru ya Bwana imetuangaza, giza limeshindwa, giza la mauti, giza la dhambi, giza lolote limekwisha kushindwa. Haleluya. Yesu ujio wake umetuletea nuru, umetuletea mwangaza, na nuru yake imebeba uzima, imebeba uzima wetu, imebeba ushindi wetu, imetubebea uwezo wa kumshinda shetani. Anasema vyote vilifanyika kwa yeye, vyote ni kwa yeye. Hapo mwanzo kulikuwako neno, neno alikuwa kwa Mungu, neno alikuwa ni Mungu, na huyu neno ndio vitu vyote vilifanyika kwa yeye. Alafu anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na huu uzima anasema ndiyo nuru ya watu. Ulikuwa uzima ambao ulikuwa nuru ya watu, nuru ya watu, nuru ya watu, nuru ya watu, nuru ya watu wote. Dunia inahitaji kupata nuru, nuru ya uzima. Nuru ya uzima inapatikana kwa Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye nuru ya ulimwengu, nuru ya uzima wetu. Maisha yetu yanahitaji uzima, na uzima unaopatikana kwa Yesu. Uzima unapatikana kwa Yesu. Tunahitaji mwangaza. Maisha yetu yanahitaji mwangaza. Basi mwangaza huu upo katika Yesu. Kwa Yesu tunapata mwangaza, mwangaza utakaotupa uzima, uzima wa roho, uzima na wa mwili pia. Tunahitaji uzima wa roho, tunahitaji uzima wa mwili, na Yesu anatupa vyote vyote. Kwake ni utajiri, utajiri, utajiri. Amejaa utajiri. Ukitaka kujua, ngoja niende mbele kidogo. Angalia mstari ule wa 14. 14 anasema hivi, 14 na 16 anasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba. Amejaa, amejaa, anasema amejaa neema na kweli, amejaa neema na kweli. Angalia mstari wa 16, kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea neema na neema juu ya neema. Kwa kuwa katika utimilifu wake sisi sote tulipokea na neema juu ya neema na neema juu ya neema. Haleluya! Kwa hiyo kuna neema iliyo juu ya neema. Ndani kwake ni kwamba kumejaa uweza, kumejaa nguvu, matumaini, ushindi umejaa. Kwa Yesu tunapokea huo uweza na nguvu. Na mstari ule wa 4 anasema ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Watu wanaweza kupata nuru ya kweli yenye uzima, yenye afya kweli na baraka kweli ndani ya Yesu pekee pekee pekee, ni ndani ya Yesu. Mstari wa 5 anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Mkristo, maisha ya Mkristo ni nuru. Maisha ya Mkristo ni nuru. Na kwa hiyo maisha ya Mkristo ni maisha ya kumkimbiza giza. Giza ni shetani na nuru ni Yesu. Maisha ya Mkristo ni mwangaza kwenye dunia, ili watu wapate mwangaza, mwangaza ulio na uzima wa Yesu, mwangaza ulio na uzima wa Yesu. Maisha ya Mkristo sio giza, maisha ya Mkristo sio uongo, maisha ya Mkristo sio kuuaua watu, kuteka. Maisha ya Mkristo sio kupigapiga watu, kutesa, kufanyia watu mabaya. Maisha ya Mkristo sio maisha ya unafiki na uharibifu. Maisha ya Mkristo ni mwangaza. Maisha ya Mkristo hayana giza, yana nuru. Hakuna kujificha ficha, yako wazi, mambo yanakuwa hadharani kwa sababu nuru imekuja. Tunatembea na nuru ya Bwana. Hivyo anasema na hiyo nuru imeng'aa gizani kote kote, wala giza halikuiweza. Ndani ya Yesu tuna nuru, tuna uzima, tuna nguvu, tuna uweza ambao hakuna uweza unaoweza kushindana nao kwenye dunia hii, iwe ni adui shetani au wanadamu au watu wenye hila na mamlaka zao. Tuna nguvu na salama ya Yesu katika damu yake, katika uweza wake, katika ujio wake ametuletea nuru. Nuru imeangaza watu waliokwenda katika uvuli wa mauti, nuru imeangaza. Watu waliokwenda katika giza la mauti wameondolewa giza. Nuru imeangaza kote pote. Bwana Yesu ni nuru, Bwana Yesu ni uzima, Bwana Yesu ni wokovu wetu. Watu wajue Bwana aendelee kuangaza na wapate kujua, na nuru hii haiwezi kushindwa na giza. Maisha yetu ya Kikristo hayawezi kushindwa na shetani. Malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Watashindana na kanisa, wataweza. Bwana ashasema malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Oh, wewe si wa kushindwa, sisi si wa kushindwa na adui na vitu vya adui, kwa kuwa Bwana yuko upande wetu, naye ametuletea nuru ambayo anasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kumpokea Yesu tumepokea nuru, na kama tumepokea nuru, giza limeshindwa, haliwezi, halitaweza, halitaweza. Haleluya! Nuru ya uzima ndiyo tunachojifunza hapa, nuru ya uzima. Yesu ametuletea uzima ambao ndiyo nuru ya watu, uzima ambao ni nuru ya watu, uzima ambao ni nuru ya watu, na ndani yake imejaa neema na kweli. Kwa hiyo katika Yesu kuna neema juu ya neema. Katika Yesu tumepata neema juu ya neema. Mungu akujaze neema na tujazwe neema ya Bwana Tanzania. Kanisa lijazwe neema Baba, libariki, lisaidie tena na tena, kanisa lirudi kwenye njia, lirudi kwenye mwelekeo, tutembee kwenye mapenzi yako, maana umetuletea nuru na wala sio giza, umetuletea mwangaza wala sio uharibifu. E Bwana, liponye, liokoe kanisa lako, lijaze hayo, tujaze hayo, tujaze hayo, Mfalme mkuu na Mwokozi na Mwokozi, katika jina la Yesu Kristo. Jehova Bwana atujaze neema yake, baraka zake, fadhili zake na nguvu zake. Yeye ametukuka, ametukuka milele na milele, milele na milele, milele na hata milele. Haleluya. Yes, nuru imeangaza. Basi macho yetu, mioyo yetu imejawa na nuru, wala sio giza, wala sio uovu, wala sio mabaya, wala sio chuki, bali upendo. Yesu ametuletea upendo, tujazwe upendo, tutembee katika upendo wa Bwana Yesu, na tutende upendo na katika nguvu na ujasiri, sio uoga uoga na unyonge unyonge. Hapana, tumeletewa nguvu, ujasiri, ushujaa. Tumikie Bwana kwa furaha, kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako wote, sasa na hata milele. Shangilia katika Bwana, katika nuru na sio katika giza. Haleluya, amina. Sante Mwokozi wangu, sante Baba yangu, sante Mfalme, kwa ajili ya uaminifu wako, kwa ajili ya watoto wako, wateule wako, kwa ajili ya mtu huyu. Mjalie nguvu na uwezo, mpe kutembea nuruni, tusaidie kutembea katika nuru yako asubuhi, mchana, jioni, tutembee nuruni, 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 nguvuni mwako Bwana, katika uweza wako, katika mapenzi yako. Naomba tuvute Bwana Yesu. Asante kwamba umetuletea nuru na wala sio giza na udhaifu, bali nguvu na uweza. Na litukuzwe jina lako sasa na hata milele. Bariki kila mmoja wetu, bariki Tanzania, nuru iongezeke Tanzania, nuru yako itawale na kuimiliki Tanzania sasa na milele na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, Bwana mwenye nguvu na mwenye uweza na uweza na uweza na mwenye uweza na uweza na uweza na mwenye rehema na neema na neema. Asante Bwana kwamba unatumiliki na kusudi lako litatimizwa, giza likashindwa na kushindwa na kushindwa milele na milele, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mfalme Mungu mkuu na Mwokozi. Bwana, tukushukuru, tuongoze katika nuru yako, tutembee katika nuru yako, familia zetu, malango yetu, taifa letu, kanisa liongezeke hiyo nuru, mwangaza, uzima wa roho, uzima wa kweli, uzima wa mwili pia. Asante Yesu kwamba umekusudia mema, penzi yako akatimizwe daima, utukufu na heshima ni zako daima, Mungu wangu na Mwokozi wangu, katika jina la Yesu, amina. Bwana akubariki, akuangazie nuru za uso wake. Endelea kumtukuza yeye na kumshangilia na kutakia baraka za Bwana, heri ya Christmas na mwaka mpya kwa utukufu wa Bwana Yesu, na familia yako, ujana wako, uzee wako, ukawe katika furaha ya Bwana na nguvu zake sana sana. Haleluya! Ulikuwa nami Mwinjilisti Elimlinzi Yeremia Mbise. Karibu sana kwenye YouTube channel. Kama hujasubscribe basi nakuomba subscribe, na iwe ni kwa utukufu wa Bwana Yesu. Kumbuka kusubscribe kama hujafanya hivyo kwenye YouTube channel hii ya Elimlinzi Mbise, na endelea kushirikisha na wengine